Mzee, heshima yako.
Marhaba, jambo.
Sijambo, vipi hali?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Ndio.
Nimefurahi kukuona.
Nashukuru Mungu.
Tumekuja hapa kutazama mchezo wa Simba ikiwa ni mchezo wa kwanza kabisa wa nyumbani kwa msimu huu dhidi ya Wagosi wa Kaya ambao wametoka kujeruhiwa kwenye mechi mbili zilizopita.
Ni kweli na nategemea sitaendelea kuwajeruhi. Hawana mahali pa kutokea. Japo wakicheza na timu yetu wanajifanya wanakaza sana, lakini haisaidii. Hawatakuwa na mahali pa kutokea, tutawapata.
Kwamba leo mnakwenda kuwapiga tena.
Tutawafunga, iwe moja, iwe mbili, iwe tatu. Sasa tutaki idadi ya magoli, sisi tunataka idadi ya pointi, ndio inazotakiwa muhimu.
Alama tatu muhimu.
Hiyo magoli yatakuja kuongea baadaye. Ikibidi kufungwa kwa magoli, tutashindwa kwa magoli, lakini sio tushindwe kwa pointi.
Mwana mzee wangu, timu yako ya Simba tangu msimu umeanza ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa red card. Sasa hivi hata katika vijiwe wanakuambia kwamba Simba ina hat-trick ya kadi nyekundu. Kwako hii inakuumiza kiasi gani, au unakuwa una pressure kiasi gani kuelekea kila mchezo ukiwa unaamini kwamba huenda mchezaji mwingine akapewa red card?
Ninahisi ni pressure mchezo, ninahisi ni pressure mchezo, na pia red card ni sehemu ya michezo. Kwa hiyo kama watafanya uzembe wa red card hatuwezi kuzikwepa, ila kama watakuwa makini tutafanikiwa. Kinachotakiwa na wachezaji wetu wawe makini tu, red card ziendelee kutukosti, lakini tunakoelekea kupata red card kila siku ni kudhoofisha timu.
Mimi nataka nisikie kauli ya kwako kuhusiana na Ibrahim Doumbia, moja kati ya striker ambaye hivi sasa kila mtu anamzungumza kwa namna yake yeye. Wewe ni mwanasoka wa muda mrefu sana, kile ambacho amekionyesha kwa nafasi ambazo amepata licha ya kwamba hajapata nafasi ya kufunga.
Mimi natumaini Doumbia ni mchezaji wa kupewa nafasi, lakini anavyoendelea kusakamwa inampa wakati mgumu, na natumaini kwenye hizi timu anahukumiwa Doumbia mwenyewe, lakini Shehe hahukumiwi kwa kuwa Shehe iko kwenye timu ambayo timu pendwa.
Sikafunga.
Shehe amefunga lini? Alifunga lini? Juzi alifunga?
Shalulile? Ah, Sheikh Toure.
Shehe Ture.
Ah, Sheikh Toure. Ah, Sheikh Toure bado.
Kwa kuwa yuko timu pendwa hasemwi, lakini anasemwa nani?
Doumbia.
Doumbia, kwa kuwa yuko timu ambayo watu hawaipendi. Kwa hiyo haipendwi.
Kwamba Simba haipendwi. Ah, mzee wangu.
Tena nyinyi mnaotuhoji Simba muipendi kabisa.
Mimi tena.
Hakuna siku mnaulizia mema ya Simba. Nyinyi kila siku mnaulizia mabaya ya Simba.
Si ndio nimeuliza mzee wangu.
Ndio nimekujibu kwamba bado naomba ukiniuliza na umuulizie pia Shehe Ture kwamba je, naye kafanya nini? Siku Shehe Ture akifanya cha maana na Doumbia atafanya cha maana. Lakini Doumbia of course Doumbia tumpeni muda. Doumbia tumpeni muda. Unajua ukweli, uongo unatangulia, lakini ukweli waga unachelewa alafu unafika. Kwa hiyo mimi naona kwa kuwa bado uongo uko mbele, tuangalie kwamba ukweli uko nyuma unakuja. Kama ukweli upo tutajua, kama ilikuwa ni uongo pia tutajua.
Mzee wangu, bila shaka unamfuatilia pia mtani wako jinsi ambavyo amecheza mechi zake tatu, lakini pia unafuatilia interview ambazo amekuwa akifanya mara kadhaa kocha wao Manqoba Mngqithi. Ni kocha ambaye mara kadhaa huwa anapenda kuchambua vikosi vya timu pinzani na wanapokutana huwa anawajeruhi.
Hii timu unaipenda mpaka kocha unamtaja kwa uhakika bila hata kukosea, hadi umemtaja kama msauzi mwenyewe. Hii inaonyesha namna gani una mapenzi na hiyo timu.
Hamna mzee wangu.
Mimi naona,
Bwana Steve Barker nimemtaja vizuri.
mimi nahisi au naona kitu kimoja, tu focus na mambo ya Simba.
Okay.
Nikisema ni focus na mambo ya Yanga, utataka nielezee mazuri ya Yanga, utataka nielezee mabaya ya Yanga.
Kwamba wanayo mazuri unayaona.
Utataka nielezee tu mazuri, lakini nikitaka kuelezea mabaya utatafuta njia ya kukwepa.
Hamna.
Mimi naona kila mtu ashinde mechi zake na kila kocha akochi anavyoweza kwenye timu yake. Kwa hiyo kama mmemwona Manqoba sijui huyo yuko vizuri, anakichambua kikosi, kila mtu ana njia zake za kutafuta kuonekana kwamba ni bora. Kwa hiyo naona ni focus na timu yangu.
Tuzungumzie sasa, msimu ndio umeanza leo, mnakwenda kutupa karata ya 4, zinabaki mechi 26. Tayari umeanza kuona taswira ya timu yako kuelekea mechi 30.
Mimi huwa sitembei na matokeo. Ninajua kuna kupanda, kuna kushuka, na kuna kushuka kabisa na kuna kuendelea kupanda. Kwa hiyo nikiisemea timu yangu kwa mechi 10 zijazo nitakuwa nimepanga matokeo. Mimi nachoona, wacha tuendelee kushinda mechi zetu, mwisho wa siku kila mtu ahesabu Pointi zake, alafu ukweli utaonekana.
Baada ya hapa tunapata break ya ligi kuu, tunakwenda sasa kwenye msimu mpya wa michuano ya kimataifa. Nako huko vipi kwa kile ambacho mmekianzisha kwenye mechi kadhaa za ligi?
Mungu akijalia nitakuwa kwenye msafara. Nategemea kuendeleza tulikoishia kuhusu timu yetu kufanya vizuri kimataifa.
Unajiona msimu mkifika wapi?
Nategemea tutafika fainali
Fainali ya klabu bingwa.
Ya klabu bingwa. Nina imani.
Hakuna timu ambayo inakupa pressure mpaka sasa.
Nina imani tutafika fainali kwa sababu kila mtu anaiandaa timu yake kwa ajili ya kucheza fainali.
Mzee wangu, mimi baada ya makundi nitakutafuta tulizungumze hili.
Tuombe uhai, tupo, tusiseme baada ya, tumuombe Mungu akipenda tutaonana.
Basi kwa sasa baada ya dakika 90 tutakutana tena baada ya matokeo.
Inshallah.
Shukrani.